Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Bina TV. We know what you need.
Fedha ni kitu ambacho ukiwa nacho ni cha muhimu sana, kwa sababu unaweza kununua vitu vingi, lakini kitu pekee ambacho fedha haiwezi kununua ni wakati. Lakini muda unaweza kununua, kwa maana ya kwamba muda nikimaanisha saa hii hapa, nikiwa nayo mimi saa nimenunua, lakini sasa ule muda ambao unahitaji kutumia kufanya kitu fulani siwezi kununua. Kama muda huu hapa ambao niko nao napiga story na watu wakubwa kutokea huku kijijini ambako ndo kunapikwa Snake Boy, sijaununua. Yes, langu jina ni El Nino. Instagram ni ELNINO_PoisonVoice. Ukinifollow pale utakuwa umetisha sana. Instagram page yetu ni Bina TV pale, tu follow mwenetu. YouTube Bina TV, subscribe pale. Niko na mwanadada ambaye apia kwenye series, I mean season 2, lakini pia ana uhusika wa aina mbili. Uhusika wa kwake binafsi kama mwasi, lakini pia ana uhusika wa kama mwanaume, sijui unanielewa, yani ana play part zote. Tunaenda kujifunza na kufurahi experience ambazo amezipata kwenye hizo character mbili kwa wakati mmoja. Inakuwaje?
Safi, mambo.
Kama kaa. Kumbe ni mrembo kiasi hiki?
Kidogo.
Sio kidogo sana.
Asante.
Okay. Tulikusubiri kwa muda mrefu, hatimaye umerejea, vitu vinaenda freshi. Mimi nataka nifahamu kwanza mitaa ambavyo imepokea uwepo wako wewe kwenye hii kazi na kwa mfumo ule, kwa sababu kila mmoja ana mapokezi yake. Yule ambaye aliigiza kama mganga anasema mtaani watu wanahisi kama yeye ni mganga kweli. Sasa wewe kwa namna ambavyo umefanya hii kazi, namna ambavyo umeapia kwenye season 2, mitaa imepokeaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu ameipokea vizuri, na wapo ambao bado wanaamini kwamba mimi ni mwanamume, lakini wengine wanajua kwamba ni kazi. Nashukuru Mungu, sio mbaya kwa kweli, kwa Cram kumeniheshimisha. Nikipita hata sehemu watu wanajua yule ni fulani.
Sawa, na unadili nao vipi sasa kwa wale ambao wanahisi wewe ni unapiga huku na huku kwa maana ya jinsia? Unadili nazo vipi na wanakuja direct au unazisikia story kwamba kuna watu wanazungumza, au hata ile ukikutana nao mashabiki zako wanakuuliza maswali, bwana hebu tuambie ukweli, wewe mwanamke mwanaume?
Lazima waniulize kwamba wewe ndo wa kike ndo wa kiume, yani bado wengine hawajui kwamba mimi ndo yupi. Naambia mimi wa kike, jamaa hapana, wewe ni mwanaume. Kwa hivyo. Kwa naishi nao vile ambavyo wao wanaamini, naishi nao.
Kwa wewe ni wa?
Mimi ni wa kike.
Sawa, hongera bana, umevaa uhusika ambavyo inatakikana. Nataka nipate experience ya wakati sasa unapewa ile nafasi kwamba bana wewe sasa inabidi uvae uhusika huu. Ilikuwa rahisi kiasi gani, ilikuwa ngumu kiasi gani?
Kiukweli kwangu mimi ilikuwa ni ngumu sana. Niliwaza nawezaje kuperform sehemu ya mtoto wa kiume aliyakuwa mimi ni mtoto wa kike. Kiukweli ilinipa hofu, yani nilikuwa sipo sawa kiukweli. Mpaka siku na shoot nilikuwa sipo sawa kwa sababu nilikuwa naogopa, mazingira ni mageni, sijazoea watu. Yani kwa kwangu mimi ilikuwa ni changamoto kiukweli.
Sawa, ukapewa nafasi na ukaitendea haki. Before that, turudi kwanza nyuma. Pia namna ambavyo ulipata connection sasa ya kuja hapo, kwa sababu wengi wao wanasema walipata connection kwa namna walifanyiwa interview, wengine walikuwepo season 1, lakini wewe umekuja season 2. Kwa natamani pia kufahamu namna ambavyo ulilink up na Cram mpaka ukapata nafasi mpaka sasa ukawa wewe.
Kwangu mimi mpaka kufika kwa Cram nilikuwa kwenye group la wasanii, nikaona imetumwa link kwamba anahitaji cast, nikachukua nikajoin. Wakaandika kama mtu anahitaji kuja kufanya series ya Snake Boy atume picha. Nikatuma picha, lakini nikiwa na matumaini kwamba sitochaguliwa. Yani nilikuwa tuna ile imani kwamba huenda sitochaguliwa, lakini niliamua tu kutuma. Kwa baada ya kutuma nimesikilizia muda huo nafanya kazi, lakini nilikuwa nafanya kazi hotelini. Kwa nikaa nasikilizia kwamba ikitokea nimechaguliwa nitaenda, sijachaguliwa nitaendelea na maisha yangu mengine. Basi nikatuma picha, kutuma picha nikaamua umepitishwa kwenye usaili. Hapo nikiwa sijui kwamba nakuja kucheza nani au sehemu gani, nilikuwa sijui chochote. Kwa hiyo nikafanya maamuzi magumu kwamba niende nisiende, maana nipo kazini nawaza niende nisiende, huko nakoenda je kutanipushi au yani, ilinipa wakati mgumu kufanya maamuzi, lakini mwisho wa siku nikaamua nichague kitu kimoja. Nikasema napenda sanaa, acha nifanye maamuzi magumu, haijalishi kuna kwenda nitapata mafanikio au la. Kwa hiyo ndo nikaja.
Sawa, na Wakati unafanya kazi hizo, ulishawahi pia kufanya sanaa au ilikuwa tu ni kitu unapenda au ulifanyaga ukastop ndo ukaingia kwenye kazi nyingine?
Nilishai kufanya nikaacha, lakini zamani sana, mara ya mwisho ilikuwa 2019. Nilishai kufanya nikacheza movie, lakini ni zile movie ambazo hujui na shoot zinaenda wapi. Kwa hiyo ikafikia wakati nikafulia, tuseme, maana kwa muda wangu mwingi naekeza kwenye sanaa. Kwa hiyo mwisho wa siku nikawa natumia pesa nyingi kwa ajili ya hiyo sanaa, lakini mwisho wa siku nikaona sanaa inilipi, lakini natumia pesa nyingi siafikii malengo. Kwa hiyo nikakataga tamaa 2019 nikaacha kabisa. Lakini kitu ambacho nilikuwa nakipenda, sikuwahi kuvunjika moyo, nikasema nitaendelea kujaribu na kujaribu mpaka hapo Mungu atapobariki. Kwa wakati pia nakuja huku nilikuwa nafanya maamuzi magumu kwamba sijajua kama itanisaidia, itanipush au la. Kwa nikafanikiwa kuja hapa ndo nikafika.
Waswahili wanasema ule msemo kwamba wakati wa Mungu ndo sahihi. Sasa ukawa ndio ule wakati wenyewe. Kwenye hii series umeigiza kama mwana kaka ambaye mpenzi wako sasa anakusaliti, lakini anakuja pia anakuelezea bila yeye kufahamu kwamba sasa huyu anayemuelezea ndio yule muhusika mwenyewe. Kwenye maisha ya kawaida hii ikitokea au kwenye maisha tu ya kawaida, wewe hili jambo na hii sini na namna ambavyo umeigiza hii inakufundisha nini na unajifunza kitu gani kwenye hili? Kwa sababu maisha ya kawaida kuna hayo mahusiano, lakini pia kuna vitu vya design hiyo, kuna break up, kuna vitu kama vingi sana kwenye mahusiano. Wewe sasa baada ya kuambiwa hii ndio script yako inaenda kwa mfumo huu na umeicheza vizuri, nataka kufahamu unajifunza nini au umeokota kitu gani kutokana na ambacho umekicheza.
Nilichojifunza kwenye yaani uhusika wangu wa kiume kwamba nilichojifunza kwamba mwanamke ni ana akili, tuseme anaweza akajiona sijui ana akili nyingi au ana akili kwamba anaweza akakuchezea mchezo. Kwamba baby na enjoy, kumbe au enjoy, anakudanganya. Kwa upande wa kiume kwamba unajifunza kiasi gani kwamba umchunguze mwanamke wako kwamba je, kweli anafika au anakusifia tu kwa sababu upo naye kwa wakati huo. Kwa sababu nimekuja kuyajua mengi kwamba mwanamke wangu ananisaliti na pia labda simfikishi, lakini hajawahi kuniambia. Unaona kama kuna sehemu pale nikasirika nikamwambia mbona hajawahi kuniambia? Akasema wewe vipi nakwambiaje? Kwa sababu nilikuwa najiuliza kwa nini kama ilikuwa ni mtu wangu, kwa nini alikuwa aniambie ukweli kama simfikishi? Ukija kwenye maisha halisi au watu ambao mnapendana, mtu wako akiwa na udhaifu, si lazima umwambie baby mimi nataka hivi, nataka ufanye hivi ndio na enjoy, yaani mnaikana wazi. Kwa hiyo imeonyesha ni kiasi gani mwanamke yule alikuwa ni msiri, hajawahi kumwambia mwanamke wake kwamba mwanaume wake kwamba amridhishi, lakini alificha. Pia ni kwamba asingegeuka kuwa mwanamume, asingejua kama mwanamke wake anamcheat. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kizuri, kiliniumiza. Yani kwenye ukiondoa kwenye movie kuja maisha halisi ni kwamba kinaumiza ukiona mwanamke wako anakuchiti, unaona afu na mtu wako wa karibu, ni kitu ambacho kinaumiza.
Sawa, kwa hiyo actually sio ikitokea kwa hapo ulichokizungumza ni kama wewe kwenye maisha yako halisi kama kitu hujavutiwa nacho huwa unakisema, unamwambia shemeji.
Ya, mimi mwanaume wangu kama hajafanya kitu kizuri namwambia.
Lakini
mwanaume wangu napenda nimfanye awe rafiki. Baby nataka hichi nifanyie, ili ni kwamba ni enjoy. Nisipomwambia ni kwamba kutakuwa na asilimia za kumchiti, kwa sababu si lazima kama hawezi kunifanyia nitatafuta sehemu ambayo nafanyiwa. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni vizuri ukiwa na mtu wako mwambie vile unavyotaka. Baby nataka dakika 100 100, dakika hivi hivi.
Kwa shemeji sio kakosa.
Eh?
Shemeji sio kama kakosa.
No, hata kakosa atakuwa yuko vizuri, ni vile tu mwanamke aliamua kumchiti. Sasa sijajua.
Shemeji jamani. Sawa, shemeji atupata live. Sawa. Nataka kufahamu pia kwa sababu wewe ni kwa namna tu nilivyokuona mdada fulani mpole na nini, kwenye mahusiano huwa inakuwaje? Ni wale wa mguu mmoja nje, mguu mmoja ndani, au ni sisi tukiingia tumedumbukia dibwi?
Mimi nikipenda nimependa. Nikimpenda mtu kabisa, nikisema huyu nimempenda na maanisha. Na kama sikupendi sikupendi. Haijalishi una hela, una pesa, kama sikupendi. Wenzi.
Jamani tena. Chawi hawa kijiji hiki.
Itabidi uikate, mimi sipatani na nzi, sisi tunamfanyaje?
Na hapo amejaa sasa.
Haya.
Tumalizie tu. Ukipenda umependa.
Kwangu mimi nikipenda nimependa. Kama sikutaki sikutaki, nakupenda nakupenda. Haijalishi una pesa, haijalishi ni maskini. Kikubwa tu nimekupenda. Una zile sifa ambazo mimi napenda, tumeridhiana.
Sawa, hapo hapo kwenye sifa ambazo unapenda mmeridhiana. Ni mwanaume design gani sasa unampenda wewe? Six pack, awe na mipira mingi, range, mtu wa kuonga ma range, au wa design gani?
Hapo kwenye kuonga sijui marenji manini, hiyo ni moyo wa mtu, kwa sababu mwingine anaweza kaa na pesa lakini sio mtoaji. Kwa hiyo nipate mwanaume ambaye anajali, anajua wajibu wake ni nini kwa mwanamke. Mwanaume anayejua wajibu wake hautomuomba kwamba mwanamke wangu anahitajika nimpe thamani labda ya nyumba nzuri, atakupa kwa sababu anajua huu ni wajibu wake na unastahiki. Mwanamke wangu anatamani kumpa gari, atakupa kwa sababu ni wajibu wake na anaona una sababu ya kupewa gari. Ukija kwenye muonekano, mimi napenda mwanaume mrefu. Na hata kama atakuwa mfupi basi asiwe mfupi sana, saizi ya kati tuseme. Sipendi mrefu sana, mfupi sana, saizi ya kati. Napenda mwanaume smart. Mwanaume msafi, anayejipenda, yani napenda mwanaume smart, anukie nukie, ni kwangu anakuwa ananimaliza.
Jamani, kodi, shemeji kumbe yupo sawa. Na pia nataka kufahamu kwenye mapenzi ukizama vizuri, kutoa ni kitu cha kawaida, zawadi, fedha, chochote kile. Wewe ni zawadi za aina gani au za thamani kiasi gani umewahi kumpa mpenzi wako au huwa unapendelea kumpa?
Mimi mwanaume wangu ninayempenda, zawadi ambayo napenda kumpa ni zawadi mbili. Marashi, mimi napenda perfume, napenda kunukia, marashi au boxer. Ni zawadi ambazo kwangu najua nikimpa zitakuwa zina thamani. Akivaa boxer atapoenda, hata kama ataenda kumchojolea mtu mwingine, lakini atasema hii boxer nilinunuliwa na Amina. Akipulizia marashi, akinukia, akisifiwa, atasema marashi alinunulia ni Amina. Kwa kwangu mimi ni vitu vya msingi, najua atanimisi tu. Hizo ndo zawadi zangu kuu kwa mwanaume wangu ambaye nampenda.
Na wewe mkiachana sasa unavichukua vitu vyako?
Hapana. Namwachia.
Unamwachia? Sio wale wa kwamba bana likiisha sasa na mimi nataka vitu vyangu.
Hapana. Kwa sababu nilitoa kwa moyo, haina maana kwa sababu tumezinguana au tumeachana nimnyang'anye boxer naipeleka wapi?
Si vyako hasira. Kanunua simu kampa demu, alivyoachana kampokonya.
Hapana, mimi sina moyo huo. Nikitoa nimetoa kutoka moyoni, basi wewe pambana na maisha yako na mimi napambana na maisha yangu.
Na kitu gani sasa upendi kwenye mahusiano ikitokea kwamba umefanyiwa una catch feeling, yani kinakuumiza na ukipendi kabisa?
Kwa mimi binafsi sijajua kwa wanawake wengine, ila kwenye maisha yangu mimi sipendi uongo. Yaani napenda mwanaume mkweli, napenda mwanaume smart, napenda mwanaume alionyooka hivi. Yaani mwanaume napenda aniambie ukweli. Mimi mwanaume akiniapproach akiniambia ukweli, hata kama asiongee ukweli 100%, lakini asilimia hata 70 ziwe ni ukweli, na enjoy sana. Yaani kwamba Amina nimekupenda, sijui na wanawake wawili, watatu, wanne, lakini umeniambia ukweli. Naingia tayari umeshaniambia kwamba mwanaume ana wanawake watatu. Huwa nampenda sana mwanaume hivyo, lakini nikijua mwanaume amenidanganya namchukia. Au kwa mfano mwanaume anakutaka, anaigiza kwamba yeye ana maisha makubwa, kumbe hana. Mimi nitaenda naye vile vile kwa sababu kashaniigizia kwamba ana maisha makubwa. Sasa mtu kashaniambia ana pesa, kwa nini anihudumie? Hapo ni swali najiuliza, kaniambia kwamba ana pesa, labda ana kampuni, ana nini, kwa nini? Naambia baby, ila kusuka mpaka umuombe hela vocha. Yaani napenda mwanaume anayejiongeza, anayejua wajibu wake, kwamba huyu ni mwanamke wangu, anahitaji kula, kuvaa, kusuka. Kwa mfano kama mimi sipendi kumuomba mwanaume pesa. Kwa natamanigi Mungu anipe mwanaume ambaye anajua wajibu wake. Kile kitendo cha kumwambia mwanaume, baby sijui naomba hela kusuka, sijui ya vocha, mimi najisikia vibaya. Kwa hiyo mwisho wa siku nina mawili, nimuombe au nisimuombe kabisa, kama ikitokea hawezi kujiongeza.
Sawa, nimependa hiyo, tuwe tunajiongeza jamani. Pata pisi kama hizi zimenyooka.
Unajiongeza kwa demu wangu anahitajika kuvaa, kusuka, anahitajika simu nzuri, ni wajibu wako kwa sababu ni mpenzi wangu. Kwa sababu usiponifanyia wewe akanifanyie nani?
Kwamba nisipokufanyia inabidi mwingine ndo akufanyie.
Na ikitokea hivyo wabidi uwe mpole, kwa sababu kama wewe unifanyie, unataka nani anifanyie?
Kwenye upole sasa.
Inabidi uwe mpole.
Sawa, kwenye mahusiano tubaki hapo kwa dakika kadhaa. Nataka unipe pia experience ambayo break up gani uliipata kiasi kwamba huwezi kusahau, au tukio gani, kwa sababu umesema upendi uongo. Kuna uongo fulani labda ulisetiwa ukaona kabisa hapa, huyu jamaa si ananidanganya kabisa huyo. Na ikapelekea mkaachana. Na ikitokea mtu sana anakuambia tena situations za design hiyo, unaelewa kabisa huyu ananichora, huyu na wale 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 tu.
Kwenye point ile ya uongo, mwanaume wangu ambaye tuliwahi kuachana, tulipendana, lakini baadaye akapata mwanamke. Mwanamke aliyompata alikuwa na pesa nyingi.
Katai. Si unajua nyewe vijana, labda ulienda kwa ajili ya pesa kwa huyu mwanamke ili mama. Kilicho shangazi ehe.
Mshangazi.
Kwa hiyo kilichokuja kuniuzi ni pale ambapo nilikuwa namuuliza kitu nilikuwa nishakijua, nimeshaambiwa. Nikaa namuuliza hataki kuniambia. Alafu nikiona mawasiliano amechange, alafu tayari yuko na yule mtu. Kwa hiyo tuligombana hivyo tu.
Kaisha.
Ikaisha tu hivyo kwa sababu natamani aniambie ukweli lakini anakataa. Sijajua alikuwa anakataa kwa maana gani, kwa sababu kama ni mwanamke wake, si ndio? Si ameenda kule kwa ajili ya pesa. Basi najua ni ngumu kumwambia mtu, lakini kwangu mimi napenda ukweli. Naamini kwamba angeniambia ningemuelewa, lakini sijajua kwa yeye labda alihisi akiniambia atanipoteza. Lakini pia baada ya kukataa amenipoteza kabisa. Kwa hiyo kwangu mimi narudi kwenye pointi ya ukweli.
Watu wale wa kweli.
Kwa sababu mimi mwenyewe naweza nikapata libabu. Lakini nikakwambia baby mimi pale nachuna. Na ukathibitisha kabisa yule mtu hana uwezo wa kunifanyaje, wa kunipelekea moto, lakini sinafuata pesa. Lakini nimekwambia ukweli, una hiari baby, usitaki hicho kitu, si tumeambizana bwana sitaki au nataka, akili kichwani mwako. Kwa ni vile vile hata mwanaume kwa mfano kapata lishangazi. Mimi nawashauri bora umwambie mtu ukweli. Bwana baby mimi kule naenda na chuna. Si nikipewa pesa na malengo na wewe. Kwangu mimi naona itakuwa ni beta. Sijajua kwa wanawake wengine, mimi napenda ukweli. Bora tu niambie ukweli, nachuna kule lakini hela nakuletea.
Kabisa. Hiyo anatuambia kwenye comment hapo.
Sijajua kwa wanawake zangu, ila mimi napenda ukweli. Yaani kwa mfano mimi nakupenda wewe, unachuna hela unaniletea, tunafanya malengo unyama tu. Au mimi nachuna kwa kibabu lakini naleta baby pesa. Unyama kuliko unifiche. Alafu pia labda unachokichuna huko sijui unakipeleka wapi. Unafikiri naweza nikakuelewa kwamba unanisaliti? Sababu ya kunisaliti haipo. Kama unanisaliti kwa ajili ya pesa, sioni hizo pesa unapeleka wapi. Nitakuelewa kwa lipi? Siwezi kuelewa.
Asante. Sawa, turudi sasa kwenye tasnia na kwenye kazi ambayo iko sasa hivi mnafanya. Nataka pia kufahamu namna ambavyo Clamvevo ukipewa nafasi umzungumzie kwako, Clam ni mtu wa design gani?
Kiukweli bosi wangu niseme Clam ni mtu mzuri. Kwa muda mfupi ambao nimemfahamu, ni mtu mzuri, ana upendo, ana huruma, anajali. Ni mtu ambaye anatamani wasanii wake wafike mbali. Ni mtu ambaye anatamani msanii aperform, awe ana uwezo mkubwa wa kuperform. Yaani hicho ndio kitu ambacho naona kwake anafurahia zaidi. Anatamani msanii mwenye maono, ambaye anatamani kufanya kitu kizuri, mwenye uchungu na sanaa. Anahitaji watu serious ambao wanahitaji kufanya kazi. Yaani namuona kwenye kazi hataki masiala. Na ni mtu yote naamini anayewekeza pesa zake anatamani kuona kitu kizuri, anatamani kuona na watu ambao wana uchungu wa kufanya. So yule mtu ambaye anakuja kufanya sanaa kwa ajili lakini mtu atakiwa na uchungu, kwa sababu unaona kama sanaa ndio kitu ambacho napenda, atakiwa na uchungu nacho. Pambana, hata kama hujui, jitahidi kujifunza, jitahidi kuuliza kwa watu, jitahidi kuuliza kwa madirector kwamba ili niwe msanii mzuri nifanye nini, hivyo endelee kujifunza.
Kwenye safari yako ya sanaa kuna wakati ulikutana na changamoto ya rushwa ya ngono?
Hapana, kwangu mimi siwezi kuizungumzia hiyo, sijawahi kukutana nayo changamoto ya ngono kwa sababu hapa nilipofika sijatumika kwa ajili ya kuipata sanaa, hapana. Kwa hiyo siwezi kulizungumzia hilo. Kwa mimi binafsi mpaka hapa nilipofika sijawahi kutumika kwenye rushwa ya ngono. Sio viongozi, sio mabosi, sio wasanii wenzangu. Lakini kutongozwa kupo, hiyo kutembea nao ni hiari yako, kwa sababu haulazimishwi. Kwa hiyo kwangu mimi sijawahi kupitia hiyo situation.
Na ndio maana nilikuwa nataka nikuuliza kwamba namna ulivyo kweli hata wasikutongoze hawaoni, hawana macho.
Kutongozwa na wasanii wenzangu natongozwa, ila kwangu mimi sitamani kuwa na mahusiano na msanii mwenzangu.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu unapokuwa na mahusiano na msanii ukiwa na roho ndogo unaweza ukaharibu kazi. Kwa kwangu mimi binafsi sitamani kuwa na mahusiano na msanii mwenzangu. Sijajua kwa baadaye ya kesho najua Mungu, lakini kwa hapa sitamani kuwa na mahusiano na msanii, sijui director, sijui cameraman au bosi wangu, hapana, kwa sababu nahisi ukiingia kwenye mahusiano na msanii mwenzio au kiongozi kuna asilimia kubwa za kuipoteza kazi ikiwa hauna uelewa mkubwa. Kwa sababu ni wachache ambao wanaweza kucontrol kazi na mapenzi. Kwa hiyo mimi naona kwangu mimi inakuwa ni riski sana unapoingia kwenye mahusiano na msanii mwenzio au na kiongozi, kwa sababu unaweza ukakosea kosa la kibinadamu likaonekana ni mapenzi ukaharibu kazi. Kwa hiyo kwangu mimi sitamani kuingia mahusiano na msanii au kiongozi wangu, kwa sababu naamini kuna asilimia kubwa ya kuipoteza kazi yangu.
Kwa una mahusiano lakini
Nje ya sanaa na mahusiano.
Na unampenda.
Yeah, anampenda.
naye anajua kama unafanya kazi ya sanaa na akabless.
Anajua. Amebless kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, na pia hawezi kunikataza kwa sababu hajaona utofauti tokea niko kwenye sanaa, na mheshimu, tunapendana hivyo.
Na amekukuta wakati tayari ushakuja kuanza kufanya kazi hii au mlikutana kwenye hii wakati ume break kuhusu sanaa?
Tumekutana before sijaanza huku kwa Cram, lakini nikamwambia ni kitu ambacho napenda na tumeridhiana, ni kitu ambacho ameona nafanya, najiheshimu, najielewa. Haina maana kwamba nikiwa msanii kwamba ndo nitavunja nidhamu yangu, hapana. Pia kaona sijabadilika kwamba kwa sababu nimekuwa msanii sijui nimvunjie heshima, sijawahi kumvunjia heshima.
Siku ya kwanza inaruka, alikwambia nini? Kitu cha kwanza unachokumbuka?
Yeye alichoniambia tu niongeze jitihada katika kazi yangu, niendelee kujiheshimu na kujituma.
Unaona kama alikuwa na doubt hivi, yani kwamba usije ukabadilika baby.
Hajai kudauti kwa sababu hajaona utofauti nilivyokuwa na hapa nilipo, ni yule yule, kwa sababu kuna Mwasi na kuna Amina, ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo nikiwa kwenye sanaa nafanya sanaa, nikiwa nyumbani nakuwa mimi yule wa nyumbani na tabia zangu zile zile. Kwa hiyo hakuona utofauti.
Na una uwezo kumtaja kama yuko peke yake au kidogo na watu naogopa hivi.
Kwa kumtaja kwa kweli itakuwa ni ngumu.
Ah?
Hiyo ni siku nyingine.
Huwezi kumwanika.
Kumwanika mpaka umevalishwa pete. Kwa mfano namtaja afu sio kwako peke yako inakuwaje?
Au unaogopa majini wakata kamba?
Yaani ikifikia wakati unamweka mwanaume public ni kwamba ushajiaminisha kwamba my only one, wa kwangu.
Huyu
Naweza nikajisema hivi kumbe tuko mia huko.
amna, uko peke yako eh?
Hapana, bado hajafikia muda. Ikifika muda inshallah atajulikana. Hapo nishajiridhisha, tumejiridhishana kwamba huyu ni wa kwangu, ana sifa na vigezo vya kumweka public, sawa. Kwa sasa hivi bado. Ikifika inshallah mtamuona.
Tumjue. Tusije tukafichwa na wachawi wa kijiji hiki. Sawa, kazi zinaendelea vizuri, hongereni sana. Sisi tunapenda ambacho mnakifanya, endeleeni kukifanya. La mwisho mimi nataka wewe uzungumze na wakina dada ambao pia wanapenda hii sanaa, wanakutana na hizo changamoto za rushwa ya ngono, labda wanakata tamaa na vitu kama hivyo, unawaambia nini namna ambayo wanaweza wakafanya ili na wenyewe basi wakati ukifika watimize malengo yao na ndoto zao.
Kwangu mimi nawashauri mabinti wenzangu ambao wanatamani kufanya sanaa. Cha kwanza nawashauri usikubali kutoa mwili wako kwa ajili ya mtu kukwambia atakufikisha sehemu fulani. Sijajua, kwangu mimi siamini. Unaweza ukampa mwanaume ngono na asikusapoti. Na unaweza usimpe na akakusapoti na thamani yako ikawa juu zaidi. Kwa hiyo mwanamke usikubali kurubuniwa, sijui na director, sijui cameraman, sijui nani, kwamba nisipokudate hautofikia sehemu, umeisha. Utatumika na thamani yako itashuka. Kwa sababu atapokutumia wewe, kesho atakuja mwanamke mrembo zaidi yako, atakuacha, atadate na mwingine. Pili, ukitumika na huyu hapa, kesho kambi nyingine utatumika, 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 mwisho wa siku utachoka, utaishiria maradhi. Na pia unaweza usiafikie pia malengo yako ukiwa ushachoka umepata maradhi. Kwa hiyo ni kikubwa tu ni kwamba kitachokubeba mtu ambaye unatamani kufika mbali ni juhudi. Yaani ongeza juhudi kwenye kile ambacho unakipambania, jitihada, muombe Mwenyezi Mungu, inawezekana. Lakini sio kwamba utoe rushwa ya ngono ndio utafika. Sijajua kwa wengine, kila mtu anaamini kile anachokiamini. Kuna mwingine anaamini kwamba akitumika ndo anaweza kufika sehemu. Labda uamue kutembea sijui na kiongozi, sijui director, cameraman, sijui msanii mwenzio, kwa mapenzi yako mwenyewe umeamua. Lakini sio kwamba umeamua kutumika kwamba atakupush kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Thamani yako itashuka. Lakini ukiwa na msimamo ukajielewa ukajitambua, thamani yako itapanda zaidi.
Sawa, la kumalizia wewe kama
Kabla hujamaliza, nitaka uniambie kwanza ni sini gani ambayo ilikuia vigumu na ipi ambayo ilikufurahisha kwenye hii sini?
Kwa kweli sini yangu ambayo sitokuja kuisahau ni sini ambayo bismillah inafika, natakiwa kutoka kwenye mwanamke kuja kwenye wanaume. Ndo sini ambayo ni ilinipa homa, ni sini ambayo ilinipa pressure, kwa sababu kwanza nilikuwa na muda mrefu sijakaa kwenye kamera. Pili, mazingira yalikuwa kwangu ni mageni. Pili, ni husika ambao nilikuwa najiuliza kweli nitaweza. Kwa hiyo ni sini ambayo sitokuja kuisahau, ya mimi kutoka kuwa mwanamke kuja kuwa mwanaume na kuvaa ule uhusika wa mwanaume.
yeah.
Lakini sini yangu pendwa ambayo inanifurahisha ni sini ambayo Zumba ananitongoza, lakini kumbe ilikuwa ni mawazo. Hiyo ndo sini yangu pendwa. Nikiangalia huwa nafurahi na enjoy.
Kabisa. Na kwa sasa hivi kwanza nizungumzie Mwakatobe kwa namna watu comment zilivyo ni kama kaibeba series hii. Nataka uniambie na wewe unakubaliana na hilo kwamba Mwakatobe ndo kaibeba series
Kaibeba kwa wakati huu.
Kwa wakati huu Mwakatobe pia ameibeba kwa sababu ameplay sehemu kubwa na amecheza sehemu nzuri na pia ameitendea haki profile yake. Kwa hiyo amefanya vizuri Mwakatobe na yuko vizuri pia.
kabisa? Ni mtu wa namna gani ulikuwa ukimuona tu unakutana naye kwenye series moja?
Location.
Ukipata nafasi ya kumzungumzia kwa udogo kidogo.
Aha. Mwakatobe ni mcheshi, ni mkarimu, ajisikii, ajivuni nini, mtu ambaye unaweza ukakaa kupiga naye story, akakushauri. Yaani ni mtu mzuri kwa kweli. Kwangu mimi na sio Mwakatobe tu, wako wengi ambao ni wazuri kwenye hii kambi, wamenikarimu, wamenipokea vizuri kwa sababu mimi ni mgeni kwenye hii crew ya Cram. Ni msanii mgeni, nimewakuta wenyeji wangu na waheshimu na wapenda pia, napenda kuwasikiliza. Napenda ushauri wao kwa sababu nimewakuta. Kwa hiyo Mwakatobe ni mtu mzuri na hata wasanii wengine wote wako vizuri, wa crew yote ya Cram wako vizuri.
Sikii, mimi naomba ila pala mwisho watu wasisikie ndoa lini?
Ah bwana, ufanye hivyo.
Ndoa lini?
Bado.
Nataka tuje kwenye harusi.
Inshallah Mungu akipenda, ila bado.
Na kota tualike. Shemeji. Sawa, naitwa El Nino, Instagram ni ELNINO_poisonvoice. Ukinifollow utakuwa mnyamwezi kabisa, lakini ukitufollow kwenye Instagram page yetu @BinaTV utakuwa umetisha. Sawa, mama behind the camera anaitwa Mr. Mapromo. Kulia kwangu niko na Mlimbwende. Kakoso afu kama mwasi. Nafikiri hapa mmemwona akiwa ametupia mavazi yake kitown town kama sisi. Amenoga.
Ka.
Lakini lile shuka lake nafikiri ataenda kulipigilia na pia tutamuona. Hebu tuone namna ambavyo watu uumbaji wenyewe wanasema. Umeona uumbaji huo, shekhe shemeji bwana utualike.
Shuka.
Shemeji atualike kwenye harusi.
Inshallah Mungu akipenda.
Jamani. Una mdogo wako wewe?
Na.
Mdogo wako kama wewe?
Ya zaidi ya mimi tena.
Wewe, usiniambie. Anaitwa nani?
Anaitwa Mishi.
Mishi nakuja. Mimi niko single, ready to mingle. Hii ni Bina TV. Till next time.
Anaenda salamu sasa hapa sijavaa shuka bado.
Ciao. Yeah.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Bina TV. We know what you need.